Kazi ya benki uliikataa?
Naam.
Kazi ya benki uliikataa kwa sababu gani?
Ndio. Ndio. Mume wangu alikuwa amekataa nisifanye kazi ya benki.
Alikataa usifanye kazi ya benki?
Yes.
Ndio maana nimekuuliza ulikataa hiyo kazi ya benki kwa sababu hiyo kazi ilikuwa ya kukunyanyua, ungepata support kubwa katika mambo yako unayohitaji kufanya.
Amen.
Lakini nikaona nimekuja unaisukumia kule. Sema bado uko naye.
Hapana, huyo tuliachana, nikaolewa na mume mwingine.
Yes,
Kwa bahati mbaya 2023 tukapata ajali akafariki, ndio mguu unauma.
Naona huyo alipotea.
Ndio.
Sasa nimekuuliza swali kwa sababu aliyekukataza kufanya kazi aliharibu maisha yako.
Ndio. Ndio. Kabisa.
That is the fact. Huo ndio ukweli.
That's the fact.
Ndio.
So unatembea vitu wangekuwa wamefanya sasa hivi ungekuwa kwenye kiwango kingine.
Now you could be to another level.
Ni kweli baba, tulifanya vitu vingi, tulifungua biashara, tulinunua magari, lakini baadaye akawa ni mtu wa
Wakabitawapatapanya tapanya tapanya.
Ndio, tukaachana.
Na kwa sababu ulikuwa hauna nguzo ya kwako, kwamba ulikuwa na kazi yako imezalisha, vitu vyote vikatoweka kwenye maisha yako.
Ndio. Kabisa.
So nakuombea Mungu akupe kibali.
I'm praying for you, Jesus, to give you favor.
Amen.
Ili maisha yako yaende vizuri.
So that your life to go well.
Amen.
Familia yako ifunguliwe nzima, kwa sababu nawe naona wana matatizo, magonjwa, vita viendi.
May your whole family be delivered. Diseases, things are not moving.
Kabisa baba. Kabisa.
Ili muweze kukaa kwenye mstari.
So that can be in line.
Kabisa.
Amina.
Amina.
Kila kitu kitaenda vizuri.
Everything will go well.
Na kufungulia milango ya uchumi.
I open your doors of the economy.
Nenda ufanikiwe kuanzia leo.
Go and be delivered from today.
Yesu, Yesu, msaidie mtoto wako huyu.
Help your child.
Umtoe kwenye shida hii.
Remove her from this challenge.
Mrejeshe kibali chake, uwezo wake, mafanikio yake kwa damu ya Yesu.
Restore to her her favor, her ability, her prosperity. By the blood of Jesus.
Amen.
Amen.
Yameisha.